Mtazamaji, hii ni Amashi Online TV. Kama unaungana nasi kwa mara ya kwanza, usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni hiki ambacho nimekuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi, Disemba 5, 2024. Mama mjane anayekadiriwa kuwa na umri zaidi ya miaka 70, mkazi wa mtaa wa Mtonga, halmashauri ya mji wa Korogwe, alijikuta akiwa katika hali ya sintofahamu baada ya upepo mkali ulioambatana na mvua kubomoa nyumba aliyokuwa anaishi. Kituo hiki kikiambatana na balozi wa matendo ya huruma Dr.Grayso Kibwana Shedafa, Disemba 10, 2024 kimetembelea eneo la tukio na kushuhudia kaya hiyo ya watu wanne ikiwa katika hali ya huzuni kwa kukosa mahali salama pa kujistiri. Pamoja na kadhia hiyo, BI.FATUMA RAJABU SAIDI anamshukuru Mungu kwa jinsi alivyomwepusha na kifo, na hapa anaeleza.
Siku ya Alhamisi saa 11 jioni pana mvua ilikuja na kimbunga kikali sana. Kwa hiyo mimi na familia yangu tulikuwa tumekaa nje, lakini tukaingia ndani kwa kuogopa mvua. Mungu alivyokuwa na uwezo wake na juhudi zake ilituponya, nyumba yote ilianguka na upepo tukiwa ndani chumbani pamoja na familia yangu ya watu wanne. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa nilipo ndio eneo ambapo limebaki naishi kwa hivi sasa pamoja na familia yangu. Lakini namtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuniepusha. Mpaka sasa hivi ningelikuwa naitwa marehemu pamoja na familia zangu wanne. Kwa hiyo mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, nashukuru na serikali yangu iko pamoja na mimi na inanipa msaada mbalimbali. Kwa hiyo naomba kwa serikali ingine muweze kuniangalia kwa jicho la huruma. Mimi ni mama mjane, sina mume, naishi mwenyewe peke yangu na familia yangu. Mwenyezi Mungu ndio niliofikia hapa, na hapa niliposimama ndio ninapoishi kwa sasa hivi. Changamoto ninayokumbana nayo, nimebakisha na chumba kimoja tu na mimi na familia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mahali ninapoishi naishi ambapo sio rafiki kabisa, nafanya kubanana na familia yangu. Mpaka sasa hivi hata vyombo vyangu viko nje vinaishi kwa majirani.
Bwana Felix Pima ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mtonga, anasema siku hiyo ya Disemba 5, 2024 jumla ya nyumba 4 zimezuliwa na upepo mkali ulioambatana na mvua, lakini hali mbaya zaidi ipo kwa BI.FATUMA RAJABU SAIDI.
Ilikuwa siku ya Alhamisi ya tarehe 5 muda wa saa 12:30 jioni, nilipigiwa simu na katibu wa Chama cha Mapinduzi mwenezi tawi la Mtonga Kati kwamba nyumba yake imeanguka. Basi sikupata muda wa kufika siku ile ile, siku ya pili yake asubuhi nilifika. Kweli niliona hali sio nzuri sana, nyumba imezuliwa, matofali yameanguka kwa nje, matopetope, chumba kilichobakizwa ni kimoja tu. Kwa kweli hali ya huko haikupendeza sana. Katika mtaa wangu wa Mtonga, majanga yaliyopata kwa kipindi hiki, kaya zilizopatikana ni 4. Na wako watu ambao tunashukuru walishikwa na roho ya huruma, walijitolea tolea. Kaya hizo 4, kila kaya ilipata mabati 20 katika mtaa wangu wa Mtonga. Ni jambo la kushukuru kwa kuwa matendo ya huruma ambayo ni wananisaidiaga sana sana ndani ya mtaa wangu. Hii si mara ya kwanza, sikuwasahau. Nilijaribu kuwatafuta na wakaniambia kuna siku watatembea ambayo ni hii siku ya leo. Wamekuja, wameona hali halisi nayo ndio hii. Mimi hali halisi nasema kwamba haya ni majanga ndani ya mtaa wangu wa Mtonga yametokea. Wako ambao wameshika mkono kama sisi kama serikali na viongozi wa chama. Jana tulimuunga mkono mama, tukafika kwake, tukachimba msingi wa tofali ambao wa nyumba una vyumba vitatu, viwili vya kulala na sebule. Wako walijitolea tofali 500, diwani katoa tofali za 500, tofali 500. Wako wadau wengine wametoa tofali 500 500. Basi tunaendelea na hivi kutafuta wadau wengine na nyinyi matendo ya huruma. Basi mkiguswa na hili basi mnaweza mkatuongeza, lakini hali ya mama ambayo kwa hapa kwa binadamu anaoishi makazi hapa sio mazuri sana. Katika hao waliopatwa na majanga wengine hawana hali mbaya kama huyu mama. Huyu mama analala nje. Kwa hiyo tukaona kwanza tuelekeze nguvu kwa huku ili tumuokoe huyu mama, au wengine Hawana hali mbaya kama huyu. Mimi yangu ndio hayo, lakini tuko pamoja na mshukuru sana Matendo ya Huruma. Kila ninapolia kwenu nyie hamjawahi kuniacha.
Kwa upande wake, balozi wa matendo ya huruma wilayani Korogwe Dr. Grayson Kibwana Shedafa akiwa katika eneo hili la tukio amesema.
Nimepigiwa simu tangu majuzi kuhusiana na maafa yaliyotokea katika kata yangu hii ya Mtonga. Mimi pia ni mkazi wa kata hii katika mtaa wa Msambiazi, na kuja kutembelea hawa watu ambao wamekutwa na maafa haya. Kwa kweli inasikitisha sana kwa namna ambavyo, kwa mfano nyumba hii ya Mama Fatuma ambavyo imeathirika kweli kweli. Kwa hiyo sisi wa Matendo ya Huruma tumefika hapa na kutoa pole na kutoa zawadi kidogo ambayo kwa ajili ya kuwafariji wenzetu faraja, ambapo tutatoa shilingi 100,000 kwa ajili ya mafundi. Tumeelezwa mafundi bado wanasuasua kwa ajili ya kutaka kupata pesa kidogo ya ufundi, lakini vile vile tutanunua kenchi waya kwa ajili ya nyumba zote zilizopata maafa katika mtaa huu wa Mtonga na kule Msambiazi, kwa sababu moja ya tatizo ambalo linaonekana kuwa linalofanya nyumba zienzuliwe, nyingine zinakosa kenchi waya zile ambazo zinashikilia kenchi, kwa hiyo ni rahisi kuenzuliwa. Kwa hiyo tutatoa kenchi waya kilo zisizopungua 5 na hiyo shilingi 100,000 kwa ajili ya ufundi katika mtaa huu.
Katika hatua nyingine, Dr. Grayson Kibwana Shedafa, balozi wa matendo ya huruma wilayani Korogwe, amewaomba Watanzania wote kuwaunga mkono kumsaidia mjane huyu BI.FATUMA RAJABU SAIDI kwa kutuma sadaka zao kupitia namba ya lipa kwa Mixx by Yas ambayo zamani ilikuwa lipa kwa Tigo Pesa, namba 22608736. Pia unaweza kutuma sadaka yako kwenda Mixx by Yas ambayo zamani ilikuwa Tigo Pesa 0717123668. Jina ni Robert Kanju. Kutoka hapa mtaa wa Mtonga, halmashauri ya mji wa Korogwe, kwenye makazi anayoishi BI.FATUMA RAJABU SAIDI. Martin Mhina, Amashi Online TV.